Ugonjwa wa gono, wengine wakiuita kisonono, ni ugonjwa wa zinaa unaosababishwa na bakteria aina ya Neisseria gonorrhoeae, bakteria ambao hukua na kuzaliana kwa haraka sana. Ugonjwa wa gono au kwa lugha nyingine kisonono ni ugonjwa ambao huathiri zaidi katika sehemu zenye unyevunyevu na joto mwilini. Sehemu hizo ni mfumo wa mkojo, sehemu za siri za mwanamke au mwanaume, kwenye shingo ya kizazi kwa wanawake, na kwa wanaume ni katika mirija kupitisha haja ndogo au manii. Lakini pia ugonjwa wa gono athari zake pia huweza kujitokeza mdomoni na kwenye njia ya haja kubwa. Na kwa upande wa wanawake, ugonjwa wa gono maambukizi mengi hutokea kwenye shingo ya kizazi. Sasa ugonjwa wa gono huambukizwa vipi? Ugonjwa wa gono huambukizwa kupitia vitendo vya ngono, kupitia uke, njia ya haja kubwa na pia kupitia mdomoni. Hivyo unaweza kupata ugonjwa wa gono kwa kufanya mapenzi kawaida ama kwa njia ya haja kubwa na hata kupitia mdomoni. Hivyo athari za ugonjwa wa gono hujitokeza kwenye sehemu za kujamiiana, yaani katika viungo vya uzazi vya mwanamke au mwanaume, lakini pia kwenye mdomo na kwenye puru, yaani njia ya haja kubwa. Kote huko unaweza kupata ugonjwa wa gono. Tukaangazie dalili za ugonjwa wa gono au kisonono. Dalili za ugonjwa wa kisonono au gono huanza kujitokeza kuanzia siku ya pili hadi siku ya 7 baada ya mtu kupata maambukizi. Ila kwa wanawake kwa upande wao dalili huchelewa zaidi. Sasa tukaangazie dalili za gono kwa wanaume zikoje, na baada ya hapo tukaangazie kwa wanawake zikoje. Tuanze kuangazia dalili za ugonjwa wa gono kwa wanaume zikoje. Mwanaume kama ukipata gono, dalili zikoje? Moja, kupata maumivu au kuhisi kuungua wakati wa kujisaidia haja ndogo. Mbili, kutokwa na majimaji ya njano au meupe au ya kijani kutoka sehemu za siri, majimaji ambayo yanaambatana na maumivu makali sana, yaani kifupi kutokwa na usaha mweupe wa kijani au wenye rangi ya manjano kutoka sehemu za siri. Wakati mwingine kupata maumivu au kuvimba kwa korodani. Dalili nyingine kwa wanaume ya ugonjwa wa gono, kama maambukizi yakiwa kwenye puru, yaani njia ya haja kubwa, basi mwanaume atapata maumivu makali wakati wa kujisaidia haja kubwa. Lakini nyingine, kuhisi kuwashwa kwenye njia ya mkojo, hiyo pia ni dalili kwamba una gono. Dalili nyingine ya gono kwa mwanaume ni kuwashwa sehemu ya haja kubwa, na hata haja kubwa inaweza kutoka ikiambatana na damu, na hii dalili hutokea pande zote zote kwa mwanaume au mwanamke. Sasa tuangazie dalili za gono kwa wanawake. Dalili kwa wanawake huwa si nyingi, lakini wanawake wengi pia hawaonyeshi dalili zozote zile kwa haraka. Lakini wanawake wao baadhi ya dalili ni kupata maumivu au kuhisi moto, yaani kuungua wakati wa kujisaidia haja ndogo. Mbili, mwanamke kutokwa na majimaji ukeni, na hayo majimaji hutoka yakiwa na rangi ya njano au yamechanganyika na damu, yaani kutokwa na uchafu usiokuwa wa kawaida ukeni, uchafu ambao uko na harufu mbaya. Dalili nyingine ya ugonjwa wa gono kwa mwanamke ni kutokwa na damu ukeni kabla ya muda wa hedhi kufika, yaani muda wako wa hedhi haujafika lakini unatokwa na damu, basi fahamu kwamba hiyo ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa gono. Nyingine dalili ya ugonjwa wa gono kwa mwanamke ni kutokwa na damu baada ya kujamiiana, kuhisi kichefuchefu, homa pamoja na kutapika. Nimekupa dalili za ugonjwa wa gono ama kisonono kwa wanaume na wanawake. Lakini yote kwa yote nikwambie tu, ugonjwa wa gono unatibika Lakini ni muhimu kutafuta matibabu mapema ili kuzuia madhara makubwa zaidi. Tukaangazie tiba za asili tofauti tofauti 5 za ugonjwa wa gono au kisonono, tiba ambazo anaweza kutumia mwanamke au mwanaume anayehisi kwamba yuko na gono. Na kumbuka, ni vyema ukajitibu mapema kabla haijawa tatizo kubwa. Tiba ya kwanza ni mizizi ya mpapai. Chukua mizizi ya mpapai, chemsha katika maji, baada ya hapo ipua, kunywa kikombe cha robo mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku ya 3 utajihisi umepona, ila hakikisha unamaliza siku zote 7. Mizizi ya mpapai ni tiba. Lakini tiba nyingine ya gono, nanasi changa ambalo halijakomaa. Tafuta nanasi changa ambalo halijakomaa, limenye, katakata vipande, alafu chemsha katika maji. Ipua, kunywa mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Tumia kwa muda wa siku 7, yaani wiki moja. Utaona matokeo mazuri zaidi. Tiba nyingine ya gono ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina sifa ya kupambana na bakteria. Sasa ili ujitibu, chukua punje 3 au 2 za kitunguu saumu. Unaweza katakata vipande au kasaga, alafu meza na maji. Kunywa mara 2 kwa siku, yaani asubuhi piga punje 3 na jioni punje 3 za kitunguu saumu. Utaona matokeo mazuri mno. Tiba nyingine ya ugonjwa wa gono ni asali na tangawizi. Tangawizi ni dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kuua bakteria. Cha kufanya, tafuta tangawizi yako, saga vizuri, alafu changanya kijiko kimoja cha asali na kijiko kimoja cha juisi ya tangawizi, kisha kunywa mara 2 kwa siku, yaani asubuhi mara moja na jioni mara moja. Kijiko kimoja cha asali na juisi ya tangawizi pia kijiko kimoja, changanya alafu kunywa huo mchanganyiko asubuhi na jioni. Tiba nyingine ya ugonjwa wa gono ni mwarobaini. Unaufahamu mti wa mwarobaini? Basi nikwambie, mwarobaini una sifa za kuua bakteria mwilini. Chemsha majani ya mwarobaini kisha kunywa kikombe kimoja mara 2 kwa siku kwa muda wa wiki moja. Baada ya hapo utapona ugonjwa wa gono au kisonono. Tumeangazia hayo mawili matatu kuhusu ugonjwa wa gono pamoja na tiba yake. Lakini nikwambie ni vipi unaweza kujiepusha ama kuepuka gono. Ndugu yangu, rafiki yangu, tumia kinga, tumia kondom, kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu. Lakini pia pima afya yako mara kwa mara, na pima hasa unapobadilisha mpenzi. Umepata mpenzi mpya, pima afya yako kabla ya kushiriki naye na hata baada ya kushiriki. Kingine, epuka kushiriki ngono bila kinga na mtu mwenye dalili za ugonjwa wa zinaa. Mwisho nikwambie, ugonjwa wa gono unatibika, lakini ni muhimu kutafuta matibabu mapema ili kuzuia madhara makubwa zaidi. Lakini unaweza ukawa unajiuliza, hayo madhara ya gono ni yapi ukikaa na ugonjwa wa gono muda mrefu bila kuupatia tiba? Hapa nikupe madhara ya ugonjwa wa gono kwa wanawake. Moja kwa wanawake ni kupata ugonjwa wa PID. Huu ni ugonjwa wa maambukizi kwenye mfumo wa uzazi, mirija ya mayai na ovari ambayo yanaweza kusababisha utasa. Ukikaa muda mrefu na gono mwanamke, unaweza kupata utasa. Lakini madhara mengine, mimba kutungwa nje ya mfuko wa uzazi. Hali hii ya hatari inayoweza kusababisha kutokwa na damu nyingi na hata kifo baadaye. Mimba ikitungwa nje ya mfuko wa uzazi ni hatari, baadaye unaweza kutokwa na damu nyingi na hata kifo. Madhara mengine kwa wanawake ni maumivu ya kudumu. Ukipata gono mwanamke na haujapata tiba, madhara mengine maumivu ya kudumu. Na hayo maumivu ni maumivu ya chini ya tumbo, na utapata maumivu chini ya tumbo, maumivu ya kudumu. Unaweza kuhaha huku na kule, kumbe una gono na haujaweza kujitibia. Madhara mengine ni kuongezeka kwa hatari ya kupata maambukizi ya HIV. Gono linaweza kuharibu kinga ya mwili, hivyo kuongeza hatari ya kuambukizwa HIV. Na mwisho, madhara ya gono kwa wanawake, kutokwa na ute usiokuwa wa kawaida, ute wa rangi ya kijani, njano au ute wenye harufu mbaya kutoka ukeni. Kwa hiyo mwanamke, usipojitibu gono kwa haraka, hayo ndiyo madhara ambayo unaweza kuyapata, na mwishowe kifo. Tuangazie madhara kwa wanaume. Mwanaume ukipata ugonjwa wa gono kisonono na usipojitibu kwa haraka, mojawapo ya madhara ni kupata maambukizi ya tezi za uume, yaani tezi dume, hali ambayo itasababisha uvimbe na maumivu makali kwenye korodani na mwisho wa siku huleta utasa. Madhara mengine ya gono kwa mwanaume ni kukojoa kwa maumivu, kuwashwa au kuhisi moto wakati wa kujisaidia haja ndogo. Kingine ni kutokwa na ute kwenye sehemu za siri. Mara nyingi ute huu ni wa njano au kijani. Usipojitibu gono mwanaume, mwisho wa siku utatokwa na ute wenye rangi ya njano au kijani, yaani kifupi usaha. Kingine ni kuvimba kwa tezi za paja, na hii ni kutokana na maumivu makali ambayo unayapata. Nimekujuza madhara kwa wanawake na wanaume. Sasa tuangazie madhara ya gono kwa pande zote, wanawake na wanaume. Moja ni maambukizi ya damu. Gono linaweza kusambaa kwenye damu na kusababisha homa, uvimbe wa viungo, maumivu ya viungo na hata vidonda kwenye ngozi. Kingine, maambukizi ya macho. Gono ikiingia inaweza kwenda sehemu mbalimbali na hata machoni. Ikiingia machoni inaweza kusababisha uoni hafifu au hata upofu, na hii hasa kwa watoto wachanga wanaozaliwa na mama mwenye maambukizi ya ugonjwa wa gono. Kingine ni maambukizi ya koo na rectum. Kwa wale ambao wanafanya ngono kwa mdomo au njia ya haja kubwa, gono linaweza kusababisha koo kuwasha au maambukizi ya njia ya haja kubwa. Nimekupa mambo kadha wa kadha kuhusu gono, lakini muhimu nimekupa pia tiba yake. Kazi ni kwako. Wale wapenda ngono mzichunge tabia. Na kushukuru, asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swaiba wako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.